Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu na rafiki ambaye amefanya siku njema kama na hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wageni naitika kwa jina la Evangeliste Eliezer Cubaka Rubanguza, nakuwa mwinjilisti hapa kwa kanisa yetu ya Uaminifu Gilgali. Tutakuwa na usomi wetu katika Matendo ya Mitume 2:37, tutaanzia 36 mpaka 42. Acte 2, 36 à 42. Nitasi mzee mmoja anisomee Matendo ya Mitume 2:36 mpaka 42.
Matendo ya Mitume 2:36. Basi kila nyumba yote ya Israeli ijue kwa kweli Mungu amefanya huyu Yesu ambaye mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Wakati waliposikia maneno haya, wakachomwa katika mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tufanye nini?
Ndugu zetu, tufanye nini?
Petro akawaambia, tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo,
Petro akawaambia, tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo,
mupate ondoleo la dhambi zenu,
mupate ondoleo la dhambi zenu,
nanyi mutapokea zawadi ya Roho Mtakatifu,
nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wote watakaoitwa kwa jina la Mungu wetu.
Ndiyo.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi
Et par plusieurs autres paroles, il leur conjurait et les exhortait.
na kuwaonya akisema, mjiponyeshe wenyewe na kizazi hiki kipotofu.
Il y a urgence, mujitenge na kizazi hiki cha ukaidi.
Nao walilipokea neno lake kwa furaha, wakabatizwa, na siku ile wakazidishwa watu kama 3,000.
Wakabatizwa na bakaongezeka kukanisa yapata 3000 personnes.
Walikuwa wakidumu katika mafundisho ya mitume na katika ushirika
Walidumu katika mafundisho, walidumu katika ushirika,
na katika kuvunja mkate na kuomba.
walidumu katika kumega mkate na maombi.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Alors leo sitaki nifanye sa vile evangeliste, nitapenda niende polepole ili tupate kupokea wala kushika umuhimu ya mambo hii ambayo tunasoma. Tulisoma kwa juma yote kuhusu sakramenti za Kikristo. Sakramenti za Kikristo. Amen. Unisaidie tuseme sakramenti za Kikristo. Amen. Sakramenti za Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo yenye hatuzoeake zungumuza, ila ni mambo yenye inafanya kanisa ikuwe muhimu. Na kama banaweza ni swali niseme nini njo yenye inafanya kanisa iishi na idumu? Mnajua kanisa ni historia yenye ilianza tangu kufufuliwa kwa Yesu toka wafu mpaka hapa kwenye tunafika leo. Mbele ya Yesu kulikuwa watu mbalimbali ambao walianza ma mouvement, lakini hazikudumu. Kisha kifo yao mouvement zao zikaishia pale. Lakini Yesu depuis anafufuka, miaka na miaka Ukristo inadumu.
Tunaweza kujiuliza nini njo yenye inafanya kanisa ipate kuwa na uhai. De la même manière, wala kwa namna ile ile vile roho ilivyo kwa mwili wa mtu, ni vile sakramenti zilizo kwa kanisa. Roho ikinyamaza kugonga, ikiacha kupiga, mtu anakufa. Sakramenti zikiachwa kusherekewa, kanisa huwa inakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Alo, nisha remarke kwamba kanisa yetu wala shirika yetu haiko mafundisho ndio tunakosa. Tunafundishiwa kila mara. Na wakati niko na jiswali nikasema pengine probleme haiko mafundisho, pengine probleme iko ku dimension yengine. Na mie peke personnellement nikasema labda mie ndio mwenye probleme, labda mafundisho yangu watu hawaisiki yake. Njo nikaanza jiswali, nikakia kuta saa wakati niko nafundisha mimi natiaka Kifaransa mingi, lakini leo nitajitahidi kwa nguvu yangu yote, na yo sitaweza, mimi nitajitahidi nisitie ka Kifaransa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kanakuya mnanisamee, nitakarudilia kwa Kiswahili nikikasema. Bwana Yesu atusaidie sana. Na osi wala Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbo, nimefanya uamuzi yenyewe naanza shindwa na yani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nitajitahidi. Kama Kifaransa ndio natuma tuelewe, nitasema mkiswahili tena sanifu, maana ile ya ndani ya Zanzibar ndio nitasema leo. Bwana Yesu atubariki sana. Sakramenti za Ukristo na kichwa ya neno ambayo niliona tuzungumuze ili tupate kuelewa sakramenti hizi, nitapenda tuzungumuze kwa hali ya maswali, na nitasema yenye ninapenda tuelewe, wala yenye tuongee hii maneno iwe kama maongezi, maswali ya muhimu katika maisha ya Ukristo. Maswali ya muhimu katika maisha ya Mkristo. Nini ndio swali ya kwanza yenye Mkristo anapaswa kuwa nayo? Tunamaliza kusoma hapa, ni wakati Yesu anafufuliwa, anaachia wa mitume agizo ya kuenda kufundisha mataifa yote, kuifanya wawe wanafunzi wa Yesu, wawabatize. Mathayo 20 mstari wa 28 na 29, wawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila watakaoamini wabatizwe. Na wakati Yesu anaenda, aishamaliza kazi yake yote, anawaambia musiondoke Yerusalemu, mungoje pale ahadi Baba aliyowaahidia nyinyi, na itatimizwa kwenu yale yaliyosemeka na Yohana Mbatizaji, ya kwamba mimi Yohana nimewabatiza kwa maji, ila yule anayekuja nyuma yangu ni mkubwa kuliko mimi, naye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wamitume tunaona kwa hali ya kungoja walikuwa wakiomba, Baba utume ahadi uliyoiahidi. Mungu tuna ngoja wote Roho wako Takatifu. Balikuwa biko na ngoja ahadi. Sasa wakati wanajazwa, vikakuwa vitu vyenye haviyafanyikaka depuis watu wana existe mwa ile eneo. Bakasema ni kitu ya aina gani? Hao watu wamelewa wala nini?
Bakakusanyika kwenda angalia kitu yenyewe imetokea. Wakati banakusanyika, njo Petro anaanza kuwafasiria. Anaanza kuambia wapendwa, hii yenye Mungu unaona haiko pombe. Batu habalewake never. Mbo ingekuwa kwetu huku kwenye tuko kwa sasa, bangemucheka, asema unasema nini? Watu walewe never. 6 6 waishaanza leo. Ingekuwa kwetu angeleta ile argument, amekule kwao walikuwa anajiheshimia. Sasa inaenea ma 20h, 23h ndio wanalewa. Mesio kwetu 5h shona mtu angali natosha matongotongo me yote aisha kwa mumonde ingine. Mungu aturumie sana. Mekule kwamba nawaambia haiwezekani tulewe saa hii saa 3 ya mchana never, haiwezekani. Akaanza kuambia hivi vyenyewe vinatokea ni vile vyenyewe manabii wa kale walitabiria ya kwamba Mungu atatubatiza na Roho Mtakatifu na tutakuwa washuhuda wake. Na akaanza kuambia ule Yesu uliyemkataa, aseme que toute la maison d'Israël, oh, nyumba yote ya Israeli na itambue ya kwamba Mungu amemfanya huyo mliyemsulubisha awe Bwana na Kristo. Mungu amemfanya huyo Yesu mliyemsulubisha awe Bwana na Kristo. Na wakati walisikia vile, Biblia inasema wakachomwa moyo. Bakasema yo shendo tuliua mwana wa Mungu. Shendo tulifanyaka ile erreur. Ni pale kwenye somo yetu inaanzia. Bakapoze kesi, wakauliza swali, bakasema ndugu zangu, tufanye nini sasa? Nini njo tufanye? Nini njo tufanye kusudi na shie tuokoke? Nini njo tufanye? Na hii swali yenyewe baliuliza haiko swali ya mpya. Na njo niko napenda tuzungumuze maswali na majibu kuhusu sakramenti. Bwana Yesu atubariki sana. Alo, mimi naweza kuuliza sakramenti njo nini? Mwenye na jibu ananiambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sakramenti njo nini? Mwenye anajua anyosema mama. Hapo. Nimezania unataka jibu sasa. Unaniletea tatizo. Bwana akunyoshe mkono wa rehema zake. Sasa kama unasema mimi ndio nijibie, ni kusema na sana pose question nyingine, yeye ndio mara mtajibia. Sana uliza swali nyingine, yeye ndio mtajibia. Huko mwekwa jibu. Sema mama, unikuonyesha aibu. Ndiyo. Amen. Tumpigie mikono. Leo tuko katika darasa ya siku ya Mungu. Na kule kwa kanisa yetu ya Wabatiste wa Sepika wanasemaka tunaenda kuchisomo, maana tunaenda kukanisa. Wewe abaulizananga sema unaingiliaka wapi kukanisa, wanasema unasomeaka wapi? Juu siku ya Mungu ni chisomo. Bwana Yesu atubariki sana. Sasa na shi hapa tuko mudarasa. Na swali ya kwanza tunasema sakramenti njo nini? Sakramenti ni yale matendo matakatifu Yesu aliyoagiza wafuasi wake wawe wanaitimiza. Swali la pili, kuna sakramenti ngapi katika Ukristo? Question. Swali. Twende haraka, sitakuwa mrefu, tutapoze tu ile tutaulizana tu ile maswali na kisha tunamaliza. Ndio. Asante. Tumpigie mkono mwingine anaweza ongeza. Ndio. Ndio, moja. Ndio, mbili. Tatu.
Ziko tatu. Anasema hii na huko hii ya meza ya Bwana, maana hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kanisa letu kule viko na sakramenta 7. Haiko ine tu, ziko 7. Kunakuwa tatu za kuingizwa katika ile ushirika ya Kikristo, njoo ile yenyewe tunasema meza matakatifu, ubatizo na nini na udhabitisho. Ukomonyo njoo hii komunio. Bwana Yesu atubariki sana. Zile sakramenti zingine kunakuwa ndoa, kunakuwa kupaka kwa wagonjwa, upadirisho ndio ile kupakaliwa mafuta na kuungama, maungamo la confession. Bwana Yesu atubariki sana. Lakini kwetu sisi wa Pentekoste tunabakia na zile zenye Yesu alituagiza. Yesu hakutuagiza twende pakalala mafuta. Hapana. Hata kama kupaka mafuta ni praktiki wala ni tendo ya Ukristo. Yesu hakutuagiza tufanye nini tena? Twende na padirishana. Hapana. Bwana tusaidie sana. Hata kama ni jambo ambalo inafanyika katika Ukristo. Lakini Yesu alituagiza mukiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndio agizo ya kwanza, na agizo ya yenye litangulia ile ilikuwa wakati wa Pasaka, siku ya mwisho Yesu anaaga mitume akawaambia wafanye nini? Wawe wanafanya hivyo kwa kumkumbuka Bwana. Pale tunasikia kwamba kuna sakramenti mbili, ni sakramenti ya meza matakatifu ya Bwana na sakramenti ya ubatizo. Alo, ubatizo ni nini? Swali. Tena najibia mbio mbio tukomboe muda nimalize haraka. Ubatizo ni nini? Kuna wenyewe walibatizwa sasa hivi na hawajui hata.
Ubatizo ni kutubu dhambi na kupokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha.
Alo, yeye anasema ubatizo ni kutubu dhambi na kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni ya maisha. Tutafafanua kidogo tusikie kwanza jibu ya mwingine.
Ubatizo ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo.
Amen. Tupige tena mikono kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Alo, tunaretenire ile jibu yenye dada alisema yenye akukwake ya kutupa ndani ya darasa. Kila jibu yote inakuwa nzuri. Dada anasema aseme yeye anaona kwamba ni kutubu dhambi na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Lakini mimi nitasema kusudi mtu inamponyoka. Kusudi mtu akuwe muoroza Bwana, akuwe muoroza ya wale watakaobatizwa, inaomba kwanza awe amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni pale watamwambia kwa kuamini kwako ndio tunakubatiza. Hatuwezi kukubatiza na haujaamini. Sababu Marko 16:16 nasema aaminie na afanye nini? Akibatizwa atafanya nini? Ataokolewa. Lakini asiyebatizwa atafanya nini? Atahukumiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Seke mbele mtu abatizwe inaomba amkiri kuwa Yesu. Ndio hapa wanasema Mungu amemfanya huyo Yesu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Bwana Yesu atubariki sana. Waliopokea ile neno ni wale waliobatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini undani wa neno ubatizo ni kuzamishwa. Ni ile mama anasema ni kuzamishwa, haiko kunyunyuziwa, haiko kukiriwa, haiko kuruka kakamba mwevi wanatia hapa, ukikaruka umebatizwa. Hapana, kubatizwa ni kuzamishwa. Katika lugha ya Kiyunani inakuwa sasa Kiswahili wanaita baptizo. Bwana Yesu atubariki sana.
Sasa ile batizo ndio kusema unaingizwa ndani ya, unashushwa, unazamishwa. Kwa nini? Kwa nini tunazamisha? Kwa nini ubatizo yetu ya Kikristo ni kuzamisha? Kwa nini? Ndio mama anamaliza jibia asema inabeba maana ya kufishwa na kufufuliwa pamoja na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Njo kukufa na kufufuka pamoja na Kristo njo kusema nini? Kwa maneno mengi Petro akawaambia wafanye nini? Wajitenge. Wajitenge na nini? Na kizazi hiki cha ukaidi wala kizazi hiki cha uovu. Namna gani watajitenga na kizazi kile cha uovu? Ndio pale panasema wakabatizwa. Sasa kubatizwa, wamekufa na wamefufuliwa na Kristo. Ina maana gani kukufa na kufufuliwa na Kristo? Nini ndiyo maana ya kufa na kufufuliwa kwa Kristo? Unafanyikaje wakati umekufa na kufufuliwa kwa Kristo? Swali. Binakuwa aye kama umekufa na kufufuliwa na Kristo, nini inakufikia?
Wakati unakufa na unafufuliwa na Kristo, unakuwa Mkristo.
Unakuwa, sema tena, unakuwa Mkristo.
Mkristo, unakuwa Mkristo.
Ile ni jibu ya bien sana, lakini haifafanuliwe mzuri. Ni ya bien sana, je suis d'accord, ninakubaliana na wewe.
Wakati unakufa na kufufuka pamoja na Kristo, unazika utu wa kale kuwa wa
Ndio. Ndio. Ndio pale wanasema kama mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe ya kale anapita, sasa yote anakuwa. Njoo ile yenye kiana nasema seme unakuwa mtu na Kristo pamoja. Kwa maana nini? Kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa ile kupungukiwa na utukufu wa Mungu ndio chanzo, wala dhambi ndio chanzo ya mabaya yote. Nini ndio inatuma watu wanagonjwa? Dhambi. Nini ndio inatuma watu wanakufa? Dhambi. Nini ndio inatuma watu biko basomere? Dhambi. Nini ndio inatuma watu hawaolewe? Dhambi. Nini ndio inatuma watu ni maskini? Dhambi. Chanzo ya mabaya yote ni dhambi. Hakuna kitu yenye ni ya mubaya yenye haina chanzo ya dhambi. Kyote ke unajua cha mubaya chanzo yayo ni nini? Ni dhambi. Mungu akamwambia Adamu, kwa sababu umefanya hivi, dunia inafanya nini? Ardhi inalainiwa kwa ajili yako. Ona sasa unatanza fanya, unatanza kufa. Ni kwa jasho ndio utafanya nini? Ndio utakula. Vyote vikaharibika, hakuna kitu cha mzuri kenye chanzo yao ni dhambi. Vyote vya mubaya chanzo yao ni nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Dhambi inatia mtu muhali gani? Muhali ya kupungukiwa na nini? Ya kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Kusema ile utukufu irejeshwe ndani ya maisha yako ilibidi nini? Suluhisho ya dhambi ni nini? Wala mshahara wa dhambi ni nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Mauti ya nini? Wala ya nani? Mauti ya mwenye alifanya dhambi ndiyo ama hapana? Mshahara ya dhambi ni nini? Mauti ya nani? Ya mwenye alifanya dhambi ndiyo ama hapana? Bwana Yesu atubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mshahara ya dhambi ni mauti, tunakubaliana sisi sote, lakini ni mauti ya nani? Ya aliyetenda dhambi ndiyo wala hapana? Maana anasema hapana. Bawili. Banani wanasema ndio? Mmoja, bawili. Banani wanajiabstenir? Hawajue tuwafasirie. Mshahara ya dhambi ni nini? Sasa ni mauti ya nani? Banani wanasema ni ya mwalifa dhambi? Wenye wanajibia hawatie tena mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Alors, Mshahara ya dhambi ni mauti, tunakubaliana sisi sote. Lakini kuna suluhisho, wala mwenye atalipa ile mshahara ni nani? Tena tunaanza elewa. J'espère tuko naelewa. Wewe ndio umefanya dhambi, lakini mwenye atakufa pahali pako ndani ya agano la kale ni nani? Ni mwana. Ndani ya agano la kale ni nani? Ni mwana. Bwana. Sasa ukifanya dhambi ndani ya agano la kale, si wewe utauawa, utaleta mwana kondoo ambaye atakufa pahali pako. Sasa mshahara wa dhambi ni mauti, lakini ni mauti ya mwana. Bwana. Tunaenda mwagano jipya. Kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni nini? Mauti ya nani katika agano jipya? Yesu ndio mwenye alikia lipa kwa ajili ya dhambi zenye hakufanya. Ndio wanamuita mkifaransa wanamuita victime expiatoire, wala mkiswahili wanamuita kondoo wa kafara. Alikufa kafara kwa ajili ya dhambi zenye hakufanya. Dhambi zetu mimi na wewe. Si wewe utakufa, ni yeye alikufa. Si wewe umelipa, bali kuambia ulipe, haungeweza lipa juu hauna damu yenye haina hatia. Mwenye angepaswa lipa ni kondoo yenye haina hatia, wala ni mtu mwenye hana hatia. Tangu ulimwengu yote Mungu anaumba, hakuna mtu mweshazaliwa na hana hatia. Utazaliwa na hauyatenda na anabe, lakini damu yako iko na hatia. Porque damu ya mtu isiwe na hatia wala iwe na hatia, Mungu alikuwa anasema watoto watapigwa kwa makosa ya wanani? Ya wazazi wao bwana. Manake hata kama wewe haujafanya kitu, lakini kama mzazi wako aishaiba, ile mwizi iko mudamu yako tayari, hata kama wewe hujaiba. Kama haujafanyaka uchawi, mzazi yako ni mchawi, ile uchawi iko ndani ya damu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ndani ya ulimwengu wa kiroho watoto wanarithi kutokea kwa watoto kwenda kwa kutokea kwa wababa kwenda kwa watoto wao. Sema mtu mmoja tu mwenyewe hakuweza karithi zambi za baba yake ni nani? Ni Yesu peke, paske Yesu ni mwana, ni uzao wa nani? Wa mwanamke. Mtu haezi rithi damu ya mwanamke, mnarithi damu ya mwanaume. Sasa Mungu alifanya en sorte que Yesu asizaliwe na mwanaume, azaliwe na mwanamke tu, asirithi dhambi za mwanaume. Yesu angekuwa mwana wa Yusufu, angekuwa mwenye dhambi. Ndio maana akawa mwana wa Maria ili asiwe mwenye dhambi. Dhambi yake yeye mwenyewe ndio haina hatia, kutuondolea dhambi zetu sisi sote wenye hatia. Na ile wakati anakufa pale kumsalaba, wakati anafufuliwa, ni kusema kila mtu mwenye atamwamini, kusema atoke mwa hii uzazi ya tunaherite kwa wazazi wetu, kwa baba yetu, aingie mwa ile uzazi nyingine, kuna hatua yenye atafanya, ndio tunaita ubatizo. Maana ya ubatizo ni kusema ile uzazi yangu ya mimi nataji sema mimi njoo mwene Rubanguza, wala mkiswahili njoo mwana wa Rubanguza. Sasa ile kukua mwana wa Rubanguza yangu, siku nilichovya katika ile maji njoo kwenye niliacha. Mimi namheshimia Rubanguza juu ni baba yangu wa kimwili. Na anasema aseme watoto waheshimieni wazazi wenu. Njoo tu naacha mimi namheshimia. Bwana Yesu atubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tunawaza pamoja kama Rubanguza angekuwa haiko Mkristo, kwa mfano ni mpagani hajaamini Yesu Kristo, ningekuwa ndugu yako zaidi sana kuliko yeye mwenye hayaamini. Kwa sababu kwa kubatizwa kwangu ninaingizwa katika jamaa. Ndio wanasema mimi nakuwa mwanamemba wa Ukristo. Mwanamemba ndio ni membership, wala Anglais ndio wanasema membership, make ni viungo. Unakuwa kiungo cha mwili mmoja. Kila mtu amebatizwa hapa, tuko jamaa moja naye katika Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Papa huko ndugu yangu, sijui lakini mlizaliwa hapa. Na huko ndugu yangu tuko wanamemba. Kama huko mkono niko mguu.
Na kama uko mgulu niko kinywa, na kama uko kinywa mimi niko ndevu wala makiki. Peu importe, mimi na mimi niko mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wote wenyewe wamebatizwa ni wale ambao Yesu anawaambia nyinyi ni mitume wangu kama mnafanya nini? Kama mnapendana ninyi kwa ninyi. Sipo sasa umekuwa umebatizwa na haupendi mwingine, utajiita mwili wa Kristo? Hapana. Twende kwa swali lingine ya meza matakatifu. Bwana Yesu atubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wala niseme kwanza, kunakuwa aina ngapi za ubatizo? Tunazijua ngapi?
Kuna aina mbili selon mie za ubatizo, ubatizo wa mwili na ubatizo wa roho.
Ehe. Bo, unaweza kidogo 5 sur 10. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna aina ngapi za ubatizo? Ehe.
Kuko aina mbili.
Ndiyo.
Moja anasema kubatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na mwingine anasema kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Na wewe umeweza tu, kuna aina mbili ndio umeweza. Sema na wewe.
Kuna aina mbili ya ubatizo.
Ukiweza, ha.
Kuna aina ya kubatizwa kwa maji na kuna aina ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Aha. Kupiga mikono. Amen. Leo karto zitakuwa mingi sana. Zawadi nono. Amen. Alifunzwa huyo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na kuna aina mbili ya ubatizo, ubatizo wa Yohana ambao tunaita ubatizo ya toba ni ya maji. Aina ya pili ya ubatizo ni ubatizo ambao Yesu alikia kuleta. Maana kunakuwa ubatizo ya watu wawili, ya Yohana na ya nani? Na ya Yesu. Ya Yohana ndio ya nini? Ya maji yenye tunaita ya toba. Ya Yesu ndio ya nini? Ya Roho yenye tunaita ya moto. Amen. Ya Yesu ndio ile yenye dada alisema pale ni kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa kuna kwa watu ambao wanasema, tusitasema sana juu ya ubatizo ya toba na tasema juu ya ubatizo ya Yesu. Watu wanasema kama ubatizo ya jina ya Mwana ya Baba na ya Roho Mtakatifu si ubatizo sahihi, ni ubatizo ya uongo. Wanasema ubatizo sahihi ni ile ambayo wamitume walifanya, yaani ubatizo ya jina la Yesu. Na wale ambao wanasema vile ni wao ndio wanakuwa katika uongo, sababu hawajui kutofautisha jina na mwenye jina. Mwenye jina ni nani? Mwenye jina ni nani? Mwenye jina ni nani? Mwenye jina ni nani? Bwana Yesu akubariki sana. Alo, jina ya Mungu ndio jina gani? Nani mwenye yuko na jibu ya haraka? Jina ya Mungu, kuko maana ya jina ya Mungu, jina Yehoshua wala Yehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndio Yehova. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni jina ya Mungu. Alo, sisi wa Kristo tunajua kama Mungu ni mmoja, lakini ana nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ile nafsi tatu ndio tunaita Yehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnifuate vizuri. Nafsi zile tatu tunaziita Mungu wala Yehova. Ndio kusema Yesu ni Yehova, Baba ni Yehova na Roho Mtakatifu ni Yehova. Hakuna wa Yehova watatu, wote ukisema Yehova ndio kusema umesema Baba akuye, Mwana akuye na Roho Mtakatifu akuye. Ukisema Yehova wanakia wote kulimoja. We mama uko na mwili chamba kituma, uko na nafsi na uko na roho. Nikaita Olive, nani atakuya? Mwili, nafsi wala roho? Nyie wote mtakuya, no? Bwana Yesu atubariki sana. Sasa Mungu ndio mwenyewe tunaita Yehova. Na hapa katika Biblia Isaya 12 mstari wa 2 nasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini Wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Bwana Yesu atubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwenye anatuokoa ni Mungu ambaye tunaita Yehova. Hasa kusema Mungu Mwokozi ndio kusema Yehoshua. Yehoshua Mashia ndio kusema Mashia ndio kusema Kristo mpakaliwa. Yehoshua Mashia ndio kusema Mungu Mwokozi ni Kristo. Amen. Sasa tukisema sema tunabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tumefanya bora. Tukisema tunabatiza kwa jina la Yesu, tumefanya bora. Paske Yesu ndio jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Au twende sasa kwa kumaliza kwa juu ya kitu ambacho tunaita meza matakatifu. Meza matakatifu ni nini? Meza matakatifu niende najibia mbio mbio tu wakati napita. Meza matakatifu ni Pasaka. Pasaka ya wanani? Hapana Pasaka ya Wayahudi, ni Pasaka ya Wakristo. Iliyokuwa Pasaka ya Wayahudi, Yesu akaibadilisha na meza matakatifu. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa na kazi gani? Pasaka ya Wayahudi ilikuwa na kazi ya kuwaponya na mauti ya mwili, ya kusema kila aliyepakaa damu ya Pasaka kwa milango yake na dirisha yake, mauti haitafanya nini? Haitaingia mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilikuwa njia ya kutoka kwa hali ya utumwa wa Farao kwenda kwa hali gani? Ya uhuru wa Bwana Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ilikuwa njia ya kutoka katika nchi ya utumwa kwenda katika nchi ya nini? Ya ahadi yenyewe inazaa nini? Maziwa na asali. Twende kumeza ya Bwana. Yesu alituagiza meza ya Bwana iwe kwetu kama ukumbusho wa njia ya kutoka kwa hali gani ya dhambi ya kwenda kwa hali nyingine yenye tunaita ya utakaso. Bwana Yesu atubariki sana. Ile ni alama ya kwanza ya meza matakatifu. Kila anayekula na kunywa meza matakatifu anafanya nini? Anahakikisha kwamba ametoka kwa hali ile ya zamani anaingia kwa hali ya mpya. Ametoka kwa utumwa wa dhambi anaingia kwa uhuru ulio katika Yesu Kristo. Biblia inasema katika Warumi 8:1 anasema hakuna ghadhabu ya hukumu kwa wale walio wapi? Ndani ya Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alo, kuna kuwa swali mbili zenye tunaona na tunaulizana, na ndio kwenyewe inamalizia. Swali ya kwanza ni hatari gani mtu anapokea kama hashiriki agizo yenye Yesu alituambia? Hatari gani? Nini ndio hatari kama mtu ashiriki? Mwanajua ajibi. Hatari ya kutoshiriki meza matakatifu. Kwa haraka tunajibu. Kuna mwanayo hatari ya kutoshiriki. Aha. Huyo mtu hatafufuliwa siku ya mwisho ni katika Yohana 6:50. Wanaisema hapa kwa 52 mpaka 54. Mstari wa 54 nasema, yule alaye mwili wangu na kuinywea damu yangu ana uzima wa milele na nitamfufua siku ya mwisho. Ina maana kusema kama haule na kama haunywe, hatari yenye uko najiletea ni kwamba hutafufuliwa siku ya mwisho. Kama ufufuliwe siku ya mwisho ndio kusema utaenda wapi? Aha, hatari kubwa sana hii. Hatari ya pili, kama mtu ale na kama anywe damu, hatari gani anajiletea? Huko mwiko na jibu lingine. Nasema kwa haraka, kama mtu hale na kama mtu hanywe, hatari nyingine anajiletea, Mungu hakae ndani mwake. Kama Mungu hakae ndani mwako, una hatari ya kukauka na una hatari ya kutupwa nje. Yohana ile yenyewe tunasoma 6:56 inasema, yule alaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, ninakaa ndani yake, anakaa ndani yangu na mimi ninakaa ndani mwake. Bwana Yesu atubariki sana. Yohana 15 inasema, 15:6 inasema, mwenye anakaa ndani yangu na mwenye ninakaa ndani yake ana uzima ndani yake, lakini mwenye hakaa ndani yangu na mwenye sikae ndani yake Anatupwa nje, na kama mzabibu anakauka, na akishakauka anaokotwa na kutupwa katika moto isiyozimika. Ni neno ya Bwana. Hatari kubwa ya kutoshiriki meza matakatifu ni kusema utafika mu Kristo unakauka. Ndio wale Bakristo wenyewe tunakutaka nje, tunaanza waambia, bwana tupie kukanisa. Asema vile vya makanisa tuliendaka kwa zamani. Kwanza unajua Mathayo 17:17 inasema nini? Mathayo 17:17. Petishie zile maverse zote tunazijua. Hakuna kitu unaweza mconvaincre tena. Oh, uache pombe, asema wewe unajua kwanza Yohana 2 mstari kama wangapi Yesu alifanya nini? Yesu, unaona Petro nani Paulo alisema nini? Paulo aliambia Timotheo afanye nini? Aseme akwenda kunywa afe nini? Afe nini? Donc ile mashairi yote anaijua, maana Aisha atoke na injili ya makali ya Eva pale. Hawezi kumtosha pale. Aisha kauka, ndio kwetu wanasemaka afiri roho no mubiri. Donc na mwili na roho yote ishakufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini anasema mwenye anakula na kunywa ana uzima ndani yake, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kesho ya mwisho na tunamaliza. Hatari gani yenye mtu anaifikia wakati anakula hii meza matakatifu kama isivyostahili? Sema kama isivyostahili.
Anakuwa anabeba laana juu ya maisha yake.
Amen, mpige mikono baba. Anasema kama mtu anakula kama isivyostahili, anajiletea hukumu juu ya nafsi yake mwenyewe. Tunataka na ile hukumu sasa ni hukumu gani? Hatari ya pili, kama mtu anakula isivyostahili, mwenye anakula bila kupambanua mwili wa Kristo. Pambanua mwili wa Kristo ndio kusema mwili ni mmoja lakini ina viungo vingi. Sasa vile na tuko hapa tuko wa mingi lakini tunakuwa katika mwili mmoja ya Kristo. Mwenye anakula bila kupambanua vitu kama vile, anakuwa amejiletea hatari gani? Jibu lingine. Hakuna. Tunaisoma katika Wakorintho wa kwanza 11 29 23. Anasema ule alaye mwili na kunywa bila kupambanua mwili wa Kristo anakula hukumu juu yake mwenyewe. Ni kwa sababu hiyo ndiyo maana wengi kati yenu ni vilema, wengi kati yenu ni wagonjwa, na baadhi ya wengi wamekufa. Kuna hatari mbili. Hatari ya kwanza ni kama mtu hakule, ile ndio ya kabambi kushinda yote. Unakimbia uzima wa milele, unakimbia kufufuliwa kwa siku ya mwisho, unakimbia kuwa na uzima ndani mwako. Hatari kubwa ya pili ni kusema ukiikula na isivyostahili, ndio niliyosema unakorogana na huyu wewe unaenda kula. Unakorogana na mie njoo na banaanza kamatisha nikamatishe ile damu. Unajua kama uisha ni kwazi na unajua kama tuko na conflict na wewe. Mimi mwenda kamatisha tena ndio naenda kunya pale na unajua tuko na conflict na wewe. Ulishinda na niteta wewe. Sasa mimi bwana unakuya kunywa na unajua kuna ile problem. Unakuwa umejiletea ulemavu juu yako, magonjwa juu yako, laana juu yako na mauti juu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna baraka kubwa wakati mtu anakula meza ya Bwana ni kwamba anakuwa na uzima ndani mwake, Mungu atamfufua siku ya mwisho. Na meza ya Bwana inamaanisha umoja wetu sisi sote wa Kristo, ya kwamba tu watoto wa baba moja, alituokoa kwa ubatizo moja, alituokoa kwa baba mmoja, alituokoa kwa roho moja, na ametufikisha kwa ufalme mmoja, ufalme wa mbinguni. Sote tunatoka duniani tunaenda mbinguni kwake sisi sote. Anasema si nyinyi mlionichagua ni nani? Ni mimi niliyefanya nini? Kama nilichagua mimi, anajua sababu gani alinichagua. Bangekuuliza wewe kama unapenda banichague, pengine ungekataa, unajua unasema kale kana kwa hivi kana kwa hivi. Mwenye alinichagua anajua ile kukua yangu vile ina maana gani. Paulo ndiye anasema na vile viungo ambavyo vina aibu ni vile ambavyo tunashughulikia sana. Vile ambavyo vina aibu, vile vidhaifu ni vile ambavyo tunaprotege sana, tunafunika funika, tunatiatia maparfait kwa vile vidhaifu. Vile vyenye kuangaa, vyenye nguvu huwa hatuvihangaikia hata tunasema bo. Kwanza mimi sipakale mafuta kusura, mimi najua mbo. Utukufu ya Yesu taniangaisha.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusimame tuombe Mungu. Maombi ambayo tunataka kufanya ni maombi ya uamuzi. Utaamua siku ya leo kusema, tangu siku ya leo, kwa sababu kwa njia ya ubatizo nimeingizwa katika mwili wa Yesu Kristo, kwa sababu kwa njia ya ubatizo nimefanyika mwanamemba wa Kristo, tangu siku ya leo sitakimbia mwili wa Kristo, yaani meza matakatifu. Hawezi kuwa mwanamemba wa Kristo kisha ukimbie ya kufanya kwamba ukuwe mmoja wa ile mwili wa Kristo, meza matakatifu. Sema sitakimbiaka tena meza matakatifu. Sema vile, sitakimbiaka tena meza matakatifu. Uiseme kama unaamini, sitakimbiaka tena meza matakatifu. Sema na nguvu, sitakimbia tena meza ya Bwana. Kama niko nakosa na ndugu yangu mimi na repare. Bwana Yesu atubariki sana. Omba kwa maneno yako, ambie Mungu akusaidie, kwa sababu umefanyika mwili wa Kristo, uishi katika hali ya upendo, uishi katika hali ya ushirika na wengine, na uishi katika hali ya kushirika na Bwana, yani kwa njia ya meza matakatifu. Mungu Baba, tunakushukuru.